Yo, tuko na COY MZUNGU, Coy mchekeshaji ambaye amepata umaarufu kupitia stand up comedy na ambapo alikuwa akifanya kupitia ile Cheka Tu, jukwaa la Cheka Tu na nini. Tumemfahamu hivyo, tumeshuhudia mengi. Leo amepata nafasi ya kuwa mbele ya waandishi wa habari akitambulishwa kama balozi mwingine wa mavifaa ya electronics hizi, na mavitu mengi mengi yakiwemo mafriji, TV na vitu vingine vingi sana. Sasa akiwa anatambulishwa kama balozi, Ayo TV tulikuwa pale, akazungumza mambo mengi, akagusia yeye kupewa gari na Diamond, ile namna ambavyo watu waliipokea wakaiongea, akaongelea mambo ya Cheka Tu pamoja na WatuBaki, kitu ambacho kimekuwa sasa hivi ni story fulani iko chini chini na sambaa sana, na utakumbuka pia baadhi walio kulalamika hawajalipwa. Kwa amegusia yote, akaongelea na akanafunguka kwa ukubwa na upana zaidi kuhusiana na mambo ya ushindani wa kibiashara kati ya jukwaa lao la Cheka Tu na jukwaa la WatuBaki, ambao WatuBaki walitoka kwenye Cheka Tu. Hebu nikupe nafasi ya kumsikiliza COY MZUNGU ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari siku ya leo.
Nadhani kuna notion mbaya sana kwenye industry ya sasa ya entertainment kwamba hatuwezi kukua bila kutengeneza ugomvi. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tutengeneze competition iliyo na mantiki. Competition hatuwezi kuikwepa. Hii tayari ni biashara. Hii ni tayari ni ajira, kuna watu wanapata kipato, si ndio? Kama ilivyo ajira na biashara zingine zozote. Competition hatuwezi kuikwepa, lakini ziwe na mantiki, ziwe zina benefit wale wanao compete, sio wanao wachonganisha. Leo tukisema tuongelee habari ya WatuBaki Cheka Tu, si ndio? Watu wataiongelea katika very negative form, na ukiangalia hata very positive, kuna watu wataibadilisha tu ili iwe negative. Lengo lao sio competition, lengo lao ni tugombane. Lengo lao ni sio competition bro, lengo lao ni tugombane. Sasa ipo hivi, mimi ukiniona nimemwongelea Kipotoshi hapa, namuongelea from my heart, namuongelea kwa moyo safi kabisa. Mimi mantiki yangu ni, lengo langu ni hili, industry ya stand up comedy Tanzania ikue. Bro, hamna kitu nafurahia. Narudia tena kuongea hapa leo, hakuna kitu nafurahia kama platform nyingine yoyote ikifanya vizuri. Nimekwambia hapa, ili tuwe na tuzo, hata tuwe na category ya platform bora ya mwaka, lazima kuwe na platform zaidi hata ya 5, 10. Sasa leo ikiwepo Cheka Tu peke yake, unaweka tuzo, unawekaje? We can't grow from that. We need to change. Yani to create competition ya kweli. Kuwepo na platform 6 zifanye show siku moja, tuone watu wamejaza kote 3,000 3,000, tujue hii industry imekuwa hii. Yani hiyo definition ya kwanza kubwa sana ya kwamba industry imekuwa. Hata investors hatuwezi kuwa attract kama kuna platform moja. Kukiwa na competition, investors wanatoka huko wanasema, mimi ngoja nikaweke hela Cheka Tu. Mwingine anakuambia, unaweka hela Cheka Tu. Kumbuka investors nao wana competition, si ndio? Kuna mwingine atatoka ambaye ni competitor wa investor aliyeweka hela Cheka Tu, anaenda comedy series. Anakuambia mimi naweka comedy series. Hiyo competition ni very positive kwa wachekeshaji. Watanufaika nani? Wachekeshaji. Ila sio competition za chuki kwamba wewe na wale watoto, wale watoto nani kakwambia watoto? Kila mtu anatafuta chakula hapa. Watu wazima wale wanajitegemea. Kwa mwisho wa siku, let these people work. Waacheni wafanye. Waacheni waendelee kupambana. Kwa sababu hawa ndio wanao define industry. Hata mimi COY MZUNGU sitokuja kubenefit kwenye industry kwa ukubwa. Kama industry itakufa nitabaki mwenyewe. Ikibaki Cheka Tu peke yake, I will never benefit. We need more competition. We don't just need WatuBaki. We need more competition. Platform zingine zikue. Investors, angalia vijana walio serious, kaa nao chini, tia hela, tia mpunga. This industry is very virgin. We need it to grow. Ikue, si ndio? Kama tunataka industry zikue, make sure wewe ni Tanzania una support hizo platform zote ambazo unaziona zinajitokeza. Mimi Kipotoshi is my guy. Umeniuliza uhusiano? Kipotoshi is my guy. All other these comedians, they are my friends. Kumbuka, ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu, ila kwenye biashara we are competitors. And that is not avoidable. That is not avoidable. Sisi ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu, kwa sababu nikimkuta hapo kadondoka Kipotoshi nitamsaidia kibinadamu. Tukirudi kwenye biashara, you are my competitor and I'm very careful. Nafanya vitu ambavyo naamini kabisa vitakuovercome, vitakuovertake wewe kama competitor. Lakini kwenye kibinadamu, they are my friends.
Sawa, naomba kuongezea hapo kwa sekunde at least 60, tusaidie kwa dakika moja namaanisha. Inasadikika ulianza hasa na wale kina Kipotoshi mkiwa
Kabla hujamaliza swali lako naomba nikukatishe.
Nikukatishe. Hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Sawa, ndio.
Hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Inasadikika ulikuwa unafanya nao kazi ukiwa huwalipi chochote, mnasaidia ili kukuza brand.
Unarudia tena, hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Si ndio? Tusaidie kilichofanya mkatengana. Ndio swali langu lilipokuwa lina.
Sio story ya leo jamani. Mbona haya mambo yashapita? Ni ya muda mrefu sana. Ni ya muda mrefu, alafu kadri tunavyozidi kuyarudisha kuyaongelea katika mantiki ya kwamba sijui vipi, tunatengeneza tu habari ya kwamba sasa hii story ikabadilike ianze kuongelewa Cheka Tu na WatuBaki. Koi aliyepata ambassador ni Koi. That's not a story for today. Yeah.